Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tuketi. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Afya. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Mollel.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kuweka mezani randama ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Asante sana. Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa Mbozi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera ya ushirika ya vyama vya msingi ililetwa kwa nia njema ya kumsaidia mkulima wa kahawa. Lakini kwa wakulima wa kahawa wa Arabica nchini, sera hii imekuwa kama kaburi kwao, kwa sababu kwenye hivi vyama vya msingi makato ni mengi na wizi, na viongozi wengi wa vyama vya ushirika ni wezi, wanawaibia wakulima na imekuwa kama inamdidimiza mkulima. Je, serikali haioni ipo haja sasa ya kureview hii sera, kuwaruhusu wanunuzi binafsi nao wapate nafasi kumruhusu mkulima auze kokote anakotaka? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kujibu swali la Mheshimiwa Mwenisongole mbunge wa Mbozi, nami niungane na Watanzania wote kuipongeza klabu yetu ya Yanga da Africa. Hakika Da Young Africa inaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, na niwapongeze sana kwa matokeo ya jana. Tunawaombea sana kwa mchezo wa marudio kule Afrika Kusini, mshinde kwa magoli mengi. Watanzania tuna hamu ya kuona Tanzania ikiingia kwenye mashindano haya kwenye ngazi ya fainali. Lakini pia niipongeze klabu ya Simba kwa hatua waliofikia. Tunaamini wamejifunza na wameona kutoka klabu jirani na hatua waliofikia, na kwa hiyo msimu ujao tunaamini vilabu vyetu viwili au zaidi vitafanya vizuri sana. Mheshimiwa Spika, sasa nirudi kwenye swali la msingi linalohusu ushirika. Ni kweli kwamba ushirika una malengo mazuri sana kwa wakulima, si tu kwa wakulima bali kwenye vikundi vilivyoamua kukaa pamoja. Ushirika kwa mazao yetu nchini unatazamiwa na unatarajiwa kuwakusanya wakulima wa mazao haya pamoja ili kuwaongezea nguvu ya kupata maelekezo bora ya namna kulilima zao lenyewe, Lakini pia namna ya uhifadhi, elimu ya jumla ya zao hili, lakini pia kuwapa nguvu ya pamoja ya kutafuta masoko. Tunakiri kwamba tunazo changamoto kwenye ushirika kutokana na baadhi ya viongozi waliopewa dhamana kuongoza ushirika kufanya mambo tofauti na misingi ya ushirika ulivyo. Na kwa bahati nzuri, siku tatu zilizopita Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, alitumia muda mrefu sana kueleza faida na umuhimu wa ushirika na kwamba ushirika hauepukiki katika kuleta maendeleo ya mkulima na mazao haya. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yanaleta udhaifu kwenye zao hili, kwenye ushirika, ni pale viongozi wanapoona kwamba hiyo kwao ni fursa ya kupata kipato kupitia uongozi wao kwenye ushirika. Hiyo ni kasoro na tutaendelea kuisimamia. Tumeshuhudia viongozi wasiokuwa waadilifu kuweka makato mengi sana kwenye ushirika na kupunguza mapato ya mkulima. Tumeyaona hayo kwenye zao la korosho ambako tulikuwa na makato zaidi ya 25 na tuliyapunguza akabaki matano, na inawezekana na ndio yanayoendelea. Kwenye zao la kahawa lenyewe kulikuwa na makato 47, tumeyapunguza, tumefika na makato matano mpaka sita, yale ya msingi tu, na kumwezesha mkulima kupata fedha nyingi sana. Lakini ushirika huu pamoja na changamoto hizo ambazo serikali tunaendelea kuzifuatilia na kuzitatua, imeleta mafanikio pia ya kupanda kwa bei kwa mazao. Kwa mfano zao la la kahawa, nitoe mfano wa mkoani Kagera ambako zao hili wakulima wake wengi walikuwa wanaamua kulipeleka nchini Uganda kwa gharama kubwa tu, kwa sababu tu ya kero walizoziona. Lakini baada ya serikali kuingilia kati na kutatua changamoto hizi, leo wanauza kutoka 1200 ya awali tumeenda mpaka 1800 mpaka 2000 kwa sasa, na kupitia usimamizi wa ushirika. Hii ina maana kwamba ushirika unaweza kuongeza nguvu ya wakulima kupata soko zuri badala ya kuruhusu mnunuzi mmoja mmoja kwenda kwa mkulima nyumbani kwake na kumshawishi kununua kwa bei ambayo yeye anadhani inafaa. Wakati mwingine anauza bei ndogo sana kuliko hata ile iliyokuwa inauzwa. Hata hivyo, tunaendelea kuangalia mifumo mizuri zaidi ya kuuza mazao yetu chini ya ushirika. Ushirika pia unaweza ukatoa kibali kwa watu wenye kahawa nyingi, waliolima kahawa nyingi. Kama soko linakuwa lina mwelekeo mzuri, tunaweza kuruhusu. Lakini nataka niwaahidi Mheshimiwa Spika, nimwahidi Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge ambao pia tunalima mazao yale makubwa yenye ushirika kwamba tunaendelea kufanya mapitio, tunaendelea kusimamia kamilifu ushirika ili ulete manufaa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha majibu ya swali hilo.
Asante sana. Wa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge.
Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona serikali imeonyesha nia njema ya kuboresha utoaji wa mikopo ya asilimia 10 ambayo inatokana na halmashauri kwa kufanya maboresho ambayo yatafanya mikopo hiyo sasa itolewe kwa tija. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikopo hiyo inatolewa katika makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na vijana inapofika miaka 35, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vijana wa kike wana qualify kuingia katika kuendelea na mikopo hiyo kwa sababu wanakuwa ni wanawake, lakini vijana wa kiume mikopo hiyo husitishwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maboresho haya mazuri yanayofanyika sasa hivi, serikali haioni sasa kuna haja ya kuboresha na eneo hilo kuingiza kundi la wanaume ambao kimsingi ni wapambanaji wa kiuchumi, ili sasa makundi hayo yote manne, wanaume, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, waweze kupata mikopo hii ili kuinua uchumi wao? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kyombo, mbunge wa Nkenge kule Misenyi, kama ifuatavyo. Tunayo mifuko ya mikopo ikiwemo na huu wa asilimia 10 ulioko chini ya halmashauri. Mifuko hii imetoa fursa ya wale wanaohusika wanaoweza kuingia kwenye masharti ya mfuko huo kupata mikopo. Mkopo wa asilimia 10 huu unaosimamiwa na halmashauri kupitia mapato ya ndani, huu umeainisha na kuwalenga zaidi wanawake, vijana na walemavu. Sawa, wanawake, vijana na walemavu, haijatamka wanaume, lakini kwenye kategori ya vijana tuna wanaume pa, lakini vijana. Hata hivyo haikuwabagua wanaume kwa sababu sio mfuko pekee unaotoa mikopo hapa nchini.
Tuna mifuko mingi ambayo pia inatoa mikopo kwa wote. Hata hivyo, serikali imefanya jitihada za kutoa fursa kwa yeyote yule, awe mwanamke, awe mwanaume, kijana, lakini pia wenye mahitaji maalum kupitia taasisi za fedha. Tuna NMB, CRDB, NBC, Azania na mabenki mengine yote ikiwemo na mfuko benki ya kilimo ina fursa ya kwenda kukopa. Kwa hiyo utakapoona eneo hili nalo hauna nafasi nalo, nenda kwenye chanzo kingine. Nataka nifike Misenyi nione unaposema naona vijana wanapewa wanawake tu na wavulana hawapewi. Sasa nataka tuone ni nini hicho kinachotekelezwa kule Misenyi, kwa sababu sisi tumesema tunaposema vijana ni wale wa kike na wa kiume wote wakapate mikopo. Kwa hiyo unaona fursa hii tunayo. Kwanza nataka niagize kwenye halmashauri, nirudie agizo langu la kwamba mapato ya kuanzia Aprili, Mei na Juni, robo ya mwisho wa mwaka wa fedha, mapato haya yasikopeshwe kwanza, yataka kuwekewa utaratibu mzuri ambao pia unaondoa dosari kama hizo ambazo zinaonekana na zimejitokeza kwenye halmashauri zetu, na tutatoa kauli tukiwa katika kipindi hiki cha Bunge kwa mapato haya mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, ili tupate mfumo mzuri zaidi. Na kama kuna ushauri tunaopokea, je, fedha hizo tutumie utaratibu upi katika kukopesha na ziende kwa maeneo yapi ambayo yanaweza kufikiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kupanua wigo wa maeneo ya kupata mitaji kwa makundi yetu mbalimbali, wanaume kwa wanawake, wazee, vijana, ili waweze kusimamia miradi yao, eneo hilo liwe kama sehemu ya kupata mtaji. Asante sana.
Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki kutumia gesi asilia. Na kwa sasa takwimu zinaonyesha zaidi ya magari 2000 yameanza kutumia gesi hiyo. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kusambaza huduma hii nchi nzima ili wananchi waweze kufaidika na gesi yetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge mkoa wa Iringa, kama ifuatavyo. Tunayo gesi asilia nchini na ni kweli tumeanza kuitumia kwenye maeneo mbalimbali. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, tunatumia kwenye magari, lakini pia gesi tunaipeleka viwandani na tunao mpango wa kupeleka gesi hii majumbani. Wizara yetu ya Nishati imeweka utaratibu mzuri wa kupanua wigo wa matumizi ya gesi hii. Sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa kituo cha kukusanyia gesi hii kutoka kule Mtwara, Songosongo, pale jijini Dar es Salaam, ili sasa tuweke utaratibu mzuri wa kusambaza gesi hiyo iende kwa matumizi hayo tuliyoyasema. Na tumeshirikisha pia sekta binafsi kufanya kazi hii baada ya kuona kwamba uwezo wetu serikali peke yetu hatutamudu kuifikisha gesi hii kwa wananchi. Pamoja na uwezo tulionao, tukiunganisha nguvu na sekta binafsi, tunaamini tutawafikia kwenye matumizi haya, iwe ni kupeleka viwandani, majumbani, hata kwenye matumizi mengineyo ikiwemo na hayo magari. Tayari zabuni zilishatangazwa na watu wengi wameliomba. Sasa hivi wako wachache ambao wameruhusiwa kutekeleza mfumo huo, wengine mchakato unaendelea, na bado tumefungua fursa kwa sekta binafsi kushiriki katika mchakato wa usambazaji wa gesi. Na nchi yetu tumeigawa kwenye zoni ambazo tutalaza mabomba kuelekea huko. Tunakwenda na bomba la kwenda kaskazini kwa mikoa ya kaskazini, tutakuwa na bomba linalopita kanda ya kati mpaka magharibi ili kufikia mikoa ya hapa kati, na tutaweka bomba kule kule kusini ambako kunatoka gesi hii kwa ajili ya mikoa ya kusini. Lengo ni kuifikia kwa ukaribu na kwa haraka mikoa, wilaya, na kama uwezo utakuwa mzuri na sekta binafsi ikiingia ikiwekeza zaidi, nataka tufike vijijini ili wananchi walioko vijijini nao wanufaike na hii gesi. Na kwa hiyo basi, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imejipanga vizuri kwenye eneo hili, na naamini kupitia bajeti hii Wizara ya Nishati itakapokuja hapa Itatoa ufafanuzi zaidi kwenye eneo hili, na nimwagize Mheshimiwa Waziri sasa, moja kati ya maelezo ambayo tutahitaji kwenye bunge hili iwe ni namna ambavyo gesi itawafikia Watanzania kwenye maeneo yao. Asante sana.
Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, mbunge wa Chake Chake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, hivi siku za karibuni kumekuwa na taarifa ya kuna baadhi ya balozi zimetangaza kwamba zitafunga ofisi zake hapa Tanzania, ikiwemo balozi ya Denmark, na tumepata wasiwasi, taarifa hizi zimefika mbali zaidi kwamba hakuna mahusiano mazuri baina ya Tanzania na balozi hizo. Ni ipi kauli ya serikali juu ya jambo hili, Mheshimiwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, mbunge wa Chake Chake kama ifuatavyo. Tanzania inayo mahusiano na nchi mbalimbali za kibalozi na tumefungua ofisi kwenye nchi hizo, lakini na nchi rafiki nazo zimekuja kufungua ubalozi hapa Tanzania, na hiyo Denmark ni miongoni mwa nchi ambazo zina ubalozi hapa na sisi pia kwenye nchi zao. Nitaka niwahakikishie kwamba Tanzania ina mahusiano mazuri na Denmark, mazuri sana ya kidiplomasia. Tumejikita kwenye siasa, lakini pia kiuchumi. Tunafanya biashara na tuna wawekezaji wako hapa nchini, na Watanzania wachache waliowekeza nchini Denmark wanaendelea na shughuli zao, na balozi wa Denmark aliyoko nchini Tanzania anaendelea kufanya kazi yake na hana matatizo hayo. Kwa bahati nzuri sana, wiki mbili zilizopita tumekuwa tunafanya mawasiliano na Waziri Mkuu wa Denmark juu ya maboresho ya mahusiano haya. Ni kweli Denmark imebadilisha sera zao, sera za nchi za nje, kwamba wanakusudia kupunguza baadhi ya ofisi kwenye bara la Afrika kwa lengo la kufikia mahitaji ya sera yao. Sera yao wanasema wanajikita zaidi kwenye nchi ambazo hazina usalama, nchi ambazo zina tatizo la kiusalama. Tanzania ni nchi salama. Haya tulipata nafasi kuzungumza pia na Mheshimiwa Balozi wa Denmark hapa nchini, alieleza haya na sisi tuliendelea kuonyesha faida inayopatikana kwa nchi zote mbili kwa mahusiano haya, na wanakusudia kufanya hivyo mwaka 2024, bado wako kwenye mchakato. Na sisi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, kupitia viongozi wakuu, yako mazungumzo yanaendelea kubadilisha mwelekeo huo ili waendelee kubaki na pawe na ofisi nchini Tanzania na sisi tuwe na ofisi Denmark, ili tuendelee kuimarisha mahusiano yetu kwa ukaribu zaidi. Na tunataka tuone shughuli zetu zote ambazo ziko kwenye makubaliano yetu zinaendelea kama zilivyo, na kwa kuwa mazungumzo yanaendelea, basi tuna matumaini kwamba Denmark watatusikiliza Tanzania na watabaki nchini na sisi tuendelee kushirikiana nao na tuendelee kunufaika na yale yote yanayopatikana kupitia shirika lao la maendeleo linaloitwa DANIDA. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, naomba pokee hilo na kwamba tuhakikishie kwamba mazungumzo yanaendelea ili kufikia hatua mzuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko makubwa sana hapa nchini kwa ndugu zetu wafugaji waliotaifishwa na kuuziwa ng'ombe wao katika hifadhi zetu, na wakaenda mahakamani, wameshinda kesi na mahakama ikaamuru serikali iwarejeshee mifugo yao hawa wananchi. Sasa serikali imekaa kimya. Mheshimiwa Spika, nini kauli ya serikali juu ya swala hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Natambua kuwepo kwa migogoro mingi kati ya wafugaji na wakulima, wafugaji na maeneo ya hifadhi. Na wiki moja iliyopita siku ya Alhamis nilikuja hapa mbele yako Mheshimiwa Spika kutoa ufafanuzi wa kero hii ambayo inagusa maeneo yote kwa wafugaji, wakulima, lakini pia maeneo yetu ya hifadhi, na nilitolea kauli hapa. Hili ni eneo moja kati ya maeneo ambayo nilitolea kauli kwamba tunatambua na tunajua kwamba tuna kesi nyingi ambazo wafugaji wameweza kupeleka serikali mahakamani au hifadhi imepeleka wafugaji mahakamani. Na kwa kuwa jambo hili la kisheria sana na lina sheria zake, pale ambako imeamriwa ni lazima tutekeleze, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kupinga amri ya mahakama. Sasa kama imetokea kuna mahali hukumu imetoka, mahakama imeamua, halafu hakuna anayetekeleza jambo hili, tunaweza kupata taarifa ni wapi huko, ili tuambie serikali watekeleze mara moja, kwa sababu ni hukumu na hatuwezi kupinga mahakama. Lakini pia nitoe wito pale ambako kuna migogoro ya aina hii, mahakama imetoa maamuzi yake, uko utaratibu kama eneo moja hilo iwe wafugaji au hifadhi hawajaridhika, ni kukata rufaa badala ya kupinga moja kwa moja kutotekeleza amri hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwenye maeneo yote ambayo yana amri hii, lazima tuheshimu mamlaka ya mahakama na tutekeleze maamuzi ya mahakama. Kwa kufanya hivyo, tutajenga mshikamano zaidi kwenye mihimili yetu hii mitatu ambayo pia inafanya kazi kwa kuheshimiana na tunaenda vizuri. Kasoro kama hizo tutakipata mahali kuna tatizo hilo, basi Mheshimiwa mbunge atujulishe ili tuchukue hatua, ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake kupitia chombo kinachosimamia haki ambayo ni mahakama. Asante sana.
Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila ifikapo tarehe 15 Mei ni siku ya maadhimisho ya familia duniani. Kwa sasa jamii inapita katika wakati mgumu sana kutokana na mmomonyoko wa maadili na ukiukwaji wa haki za wanawake na watoto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini mkakati wa serikali wa kuitumia siku hii kama sehemu ya kuielimisha jamii na kuhamasisha umuhimu wa malezi bora pamoja na maadili ili kukabiliana na changamoto hiyo? Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rosemary Matembe, mbunge mkoa wa Singida, kama ifuatavyo. Tunalo tatizo na changamoto ya ukiukwaji wa maadili kwenye maeneo mengi, kwa watoto wadogo, wanawake, wakati mwingine hata wanaume nao wanaonewa. Haya yote ni mmomonyoko wa maadili na serikali tuko mstari wa mbele kukemea. Dunia iliamua kuwa na siku moja maalum ya kuelimisha umma juu ya kila mmoja kuhakikisha kwamba tunapiga vita mmomonyoko wa maadili, lakini pia ukatili wa kijinsia na watoto vile vile. Na sisi Tanzania tumejiunga kwenye siku hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge anataka kujua serikali tumejipangaje. Na sisi pia tunasherehekea siku hiyo. Siku hiyo pia tunakutana. Siku hiyo pia tunatoa elimu kwa umma ya namna ya kila mmoja kushiriki katika kuhakikisha kwamba nchi hii, mila zetu, desturi zetu, utamaduni wetu, lakini maadili ya nchi hii yanazingatiwa ili kupata kizazi ambacho kitakuwa endelevu katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tumejipangaje siku hii? Tunajua tarehe 15 ni siku tatu nne zijazo.
Nitoe agizo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, chini ya usimamizi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia pamoja na TAMISEMI, kila mkoa upange mpango thabiti wa kuwaleta pamoja wananchi kwenye siku hiyo ili haya niliyoyasema yaweze kutekelezwa. Kwanza tutoe elimu, tutoe makaripio, lakini pia tuonyeshe dira ya nchi ya umuhimu wa kukinga mmomonyoko wa maadili hapa nchini. Na kwa kufanya hivi sasa, huo ndio mkakati ambao tunaweza kuutumia. Lakini mkakati wa ushindi tarehe 15 tu ni hili swala la kukemea kukiukwa kwa maadili na mmomonyoko ni swala endelevu. Kwa hiyo wakuu wa mikoa na waagiza tena, wakuu wa wilaya na waagiza tena, na tunataka lishuke mpaka kule chini, maafisa tarafa, watendaji wa kata, vijiji mpaka vitongojini. Ni muhimu sana taifa hili tulilinde kwa kuwa na maadili mema, tuendeleze utamaduni wetu na mila na desturi zetu ili kujenga kizazi kipya ambacho kitakuwa endelevu kwa nchi hii na wataweza kufanya kazi yao vizuri. Mheshimiwa Spika, huo ndio mkakati wa serikali wa namna wa kuitumia vizuri tarehe 15 mwezi wa 5, siku hii ya kupinga mmomonyoko wa maadili. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge wa Chadema, viti maalum.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi ili niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia ni sera ya serikali kupitia Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kutoka kwenye mfumo wa analogia kwenda kwenye mfumo wa kidijitali. Na kwa kutekeleza sera hiyo, serikali mliamua kwa kuanza kwenye mfumo wa malipo kutoka kuanza kulipa wananchi kuanza kulipa kwa njia ya kielektroniki. Lakini mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa na changamoto kubwa sana ya makato makubwa, lakini pia na mawasiliano pia mtandao kutokuwa sawa. Sasa swali langu, nini mkakati wa serikali? Moja, kupunguza makato, lakini pili, kuhakikisha inaboresha mfumo wake ili mfumo uweze kufanya kazi kwa uthabiti ili kuondokana na kadhia kubwa ambao Watanzania wanaipata kwa namna ambavyo jinsi mtandao huu unavyofanya kazi. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti, mbunge mkoa wa Dodoma, kama ifuatavyo. Uko ukweli kwamba Tanzania kutokana na maendeleo ya TEHAMA na sisi tumeanza kutekeleza mifumo mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi ndani ya serikali, ikiwemo na ukusanyaji wa mapato kwa mfumo wa kielektroniki. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimeanza siku za hivi karibuni kutekeleza mifumo mbalimbali kielektroniki, na tunapitia katika nyakati kadhaa za mafanikio, lakini pia changamoto tunapoelekea kujiimarisha. Ukusanyaji wa mapato yetu kielektroniki ni mfumo ambao unaendelea vizuri sasa pamoja na hizo changamoto. Sasa ili kukabiliana na changamoto hizi, yako maelekezo thabiti yaliyofikiwa na serikali yetu kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, ameanzisha wizara maalum inayoshughulikia habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kwa lengo la kufanya mapitio ya kina kwenye mifumo hii na kuimarisha TEHAMA hapa nchini na kusimamia makampuni yote ya taasisi sekta binafsi ambayo yanajishughulisha na mawasiliano kuimarisha mifumo hii ya mawasiliano. Kwa hiyo kuna tozo kuwa kubwa, lakini pia kuna mtandao kutofanya kazi vizuri. Swala tozo hili ni wale walioamua tozo hiyo kuwepo. Haya tunayafanyia kazi na tumewasikia waheshimiwa wabunge mara kadhaa na wananchi pia kuitaka serikali ipitie makato mbalimbali au tozo mbalimbali ambazo zinatozwa kwenye maeneo mbalimbali. Hilo linafanyiwa kazi. Lakini swala la mtandao hili, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Atakuja mbele yetu waheshimiwa wabunge kuja kuwasilisha mpango wa bajeti, mpango wa kazi ambao ataufanya mwaka ujao na kuomba ridhaa ya fedha. Moja kati ya mambo ambayo nitamwagiza hapa ni kuja kueleza nini wizara inafanya katika kuimarisha mifumo ya mawasiliano na hasa hii mitandao kuwa imara bila kukatika na hiyo, kwa sababu pia hata upande wa serikali tumepata hasara sana na baadhi ya watu ambao wanapata vitendea kazi vya kielektroniki kwa kuzima na kusingizia kwamba mtandao haupo na kujipatia mapato. Pia serikali tunapata hasara. Kwa hiyo nataka tuimarishe eneo hili ili tuwe na mfumo mzuri wa mtandao kupitia taasisi zetu zinazofanya kazi ya kusambaza mitandao, lakini pia serikali inaimarisha tozo mbalimbali ili kuleta unafuu kwa Watanzania. Malengo yetu tunapokwenda kwenye maendeleo ya TEHAMA, tuwe na TEHAMA ambayo inaweza kumhakikishia Mtanzania kuitumia katika shughuli zake binafsi, na hiyo ndio mwelekeo wetu. Mheshimiwa Spika, hayo ndio maelezo ya eneo hili. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi pia na mimi nimuulize Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya nchi yetu kwamba watu wanapotimiza umri wa miaka 18 wana qualify kupata vitambulisho vya taifa. Na tumeona hata kwenye sensa iliyopita idadi ya Watanzania imeongezeka. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna watu kipindi kile wanaandikishwa kwa mara ya kwanza wamequalify na umri umeongezeka na hawajaandikishwa. Na pia baadhi ya maeneo ya pembezoni mwa nchi hii wananchi walio wengi hawakupata fursa ya kuandikisha kwenye ile raundi ya kwanza. Kwa hiyo wengi wamekaa bila vitambulisho, na vitambulisho ni requirement kubwa ambayo inatumika katika kila eneo sasa hivi ambalo wananchi wanakuwa wanahusishwa. Sasa je, hamuoni kwamba ipo haja ya serikali kuanza mchakato huu upya kama tulivyofanya kipindi kile cha mwanzo, ili Watanzania wengi waliofikia fursa hii iweze kuwapata na hatimaye wapate fursa kama Watanzania wenzao ambao wanaendelea kunufaika walio na vitambulisho? Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo, kama ifuatavyo. Serikali yetu inaendelea na zoezi la utoaji wa vitambulisho kupitia taasisi yetu ya NIDA. Sote tunafahamu tulipoanza kutoa vitambulisho hivi tulipitia hatua kadhaa, na hatua hizi zimekuwa na mafanikio lakini pia changamoto. Awali tulikuwa na idadi ndogo sana watumishi kuwafikia wananchi kwa ajili ya kutoa vitambulisho kwenye maeneo yao, kwa sababu mkakati wa serikali ni kumwezesha Mtanzania kupata kitambulisho mpaka akiwa kijijini kwake. Na sasa tumeongeza idadi ya watumishi, na nashukuru Mheshimiwa mbunge ameipongeza serikali kwa mafanikio kwa idadi ya wanaopata vitambulisho imeongezeka, lakini bado kuna maeneo kadhaa. Na mimi nimefanya ziara Biharamulo na mkoa wa Kagera kwa ujumla, nimepita pia Kigoma, lakini pia kule mkoani Arusha, maeneo ya Longido, kumekuwa na changamoto ya watu wetu kadhaa kutopata vitambulisho kwa haraka. Nirudie tena hapa, niwahi kupata swali hili na nikalijibu. Nirudie tena kueleza kwamba inawezekana kabisa wale ambao bado hawajafikiwa na hasa wa mikoa ya pembezoni, ni kuwepo kwa changamoto ya mwingiliano na mataifa ya jirani, kwa sababu vitambulisho hiki ni cha taifa. Tunapozungumzia kitambulisho cha taifa, tunazungumzia usalama wa taifa letu. Tusingependa kitambulisho hiki kila mmoja awe nacho, kwa sababu kitambulisho hiki ni kwa ajili ya Watanzania. Sasa pale ambako tunapakana na nchi jirani, umakini unaongezeka, ikiwemo na idadi ya staff ambao wanaweza kufanya kazi hiyo, na mkakati wetu kukamilisha kwa haraka sana. Sasa hivi tumeimarisha, tumepata mashine mpya. Nilipata nafasi ya kwenda nchini Korea na mtendaji mkuu wa NIDA kuzungumza na taasisi ambazo zina supply machines, na tumeshapata mashine za kutosha, vitambulisho vinatolewa. Kwa hiyo tutawafikia Watanzania katika kipindi kifupi kwa au kuwapa namba kwanza tukichapa vitambulisho, au kuwafikia na vitambulisho vyenyewe moja kwa moja, kwa sababu pia serikali tumerahisisha Watanzania ambao bado wanachelewa kupata vitambulisho, basi wapewe namba na hiyo namba itumike kwenye mahitaji yao popote pale. Kwa Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote ambao kwenye maeneo yao Kuna tatizo hili la upatikanaji wa vitambulisho kwa haraka sana kwa wananchi, kwamba serikali tumejipanga vizuri, taasisi yetu ya NIDA imejipanga vizuri, na sasa kasi inaongezeka kwa sababu tumeongeza watumishi ambao wanawafikia wananchi kwenye vijiji ambao tumewaweka kwenye wilaya zetu zote. Pale ambako kutakuwa na tatizo kubwa sana, tunawaruhusu wakati huu tukiwa hapa bungeni mje mtupe taarifa ya maendeleo ya utoaji wa vitambulisho kwenye maeneo yenu. Lakini niwahakikishie tena kwamba kitambulisho hiki kitamfikia kila Mtanzania na sio vinginevyo. Na tushirikiane katika kuhakikisha kwamba kitambulisho hiki wanaokipata ni Watanzania tu, kwa sababu swala la kitambulisho, nirudie tena, ni usalama wa taifa letu. Asante sana.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ni sera ya serikali kuhakikisha kwamba inatatua migogoro ya kati ya wananchi na maeneo yenye hifadhi za serikali. Sasa ningependa kujua nini mkakati wa serikali kukomesha migogoro hii katika maeneo haya niliyoyataja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Tarime, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waitara analizungumza hili akijua kwamba tumelifanyia kazi sana pia kwenye eneo lake ambako kuna mgogoro wa wananchi na hifadhi, na tuliunda timu ya mawaziri walienda kwenye eneo lake. Kwa nataka nimhakikishie kwamba mkakati wa serikali wa kukomesha haya ni kushirikisha wananchi kwenye maeneo haya yote ambayo yanajitokeza migogoro hii, ili kuwa na mapitio ya pamoja ya mipaka ilipo, kila mmoja ajue mpaka uko wapi. Na serikali tumeagiza mamlaka hizi za hifadhi kuweka vigingi kama alama inayoonyesha pande zote mbili kwamba hapa ndio ukomo wa watu kuingia kwenye upande mwingine. Na vigingi hivi navyo tumesema viwe virefu, sio vile vidogodogo, kirefu, wapake rangi nyeupe kionekane kwa mbali ili kila mmoja apate kuelewa. Sasa jukumu hili tunapolifanya kwa kushirikiana pamoja, tunaamini migogoro itapungua kwa sababu kila mmoja atakuwa anajua. Na siku tatu nne zilizopita hili limejitokeza sana kule Tarime ambako kata kadhaa na vijiji kadhaa imekuwa na mgongano wa kutoeleweka kwa mipaka yake. Na hili pia tumeona hata juzi siku mbili zilizopita, kwa kutoelewana viongozi wa serikali za vijiji walijiuzuru. Nafurahi kusikia pia jana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime wameenda kuwatembelea wananchi, wamewaelimisha. Na washukuru sana viongozi wale kwamba wamerudi kwenye nafasi zao. Lakini nataka niwahakikishie wananchi wale ambao wako kwenye migogoro, si Tarime lakini maeneo mengine yote, serikali tunajipanga kufanya mapitio ya maeneo yote ili kuhakikisha kwamba hii migogoro haijirudii, lakini kila mmoja anakuwa na uelewa kwa kushirikisha. Na viongozi wale ambao wamerudi, moja kati ya taarifa ambayo tumezipata ni kwamba wanahitaji kupata taarifa zaidi. Kwa ile timu ya mawaziri iliyoenda inakamilisha taarifa yake, wataileta kwangu, tutaipitia kwa pamoja, tutashirikisha kwanza ndani ya serikali, tutakwenda sasa mkoani Mara, wilayani Tarime, mpaka kwenye vile vijiji, tutakuwa na mikutano kwenye vile vijiji ya kuendelea kuelimisha zaidi kwa ukaribu na kuwashirikisha ili kila mmoja awe anajua. Sisi ndani ya serikali tunaamini kwamba vijiji vyote, wananchi wote wanaoishi pembezoni mwa mipaka hii ya hifadhi watakuwa walinzi nambari moja ya kulinda hifadhi zetu. Kwa hiyo tutawajibika kwenda kutoa elimu maeneo yote. Tunajua hata hapa Kondoa kuna eneo, kuna pori la Mkungunero lina mgogoro, Babati eneo la Tarangire lina mgogoro, naambiwa Bunda pale katikati kati ya daraja na mji wa Bunda pale kuna eneo lina mgogoro, Serengeti nako pia kuna mgogoro. Haya maeneo yote tutayapitia eneo moja baada ya moja, tutakutana na wananchi, tutawaelimisha. Tunataka Watanzania tuone umuhimu wa hifadhi, Lakini na sisi wahifadhi tuone umuhimu wa raia wanaokaa kwenye pembezoni mwa. Tukiwa na dhana hii itatusaidia sasa kutunza rasilimali zetu popote zilipo kwa pamoja zaidi, wananchi pamoja na miundombinu tulionayo ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali hili na huo ndio ufafanuzi wangu. Asante.